Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimekusogezea exclusive interview na baba yetu kipenzi Mchungaji Hananja. Hii ni juu ya kuwa mambo ambayo yanaendelea huko nchini Marekani yanayomhusu msanii P Diddy. Lakini kama unakumbuka, Mchungaji Hananja ni mmoja kati ya watu ambao tulipata nafasi ya kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya Sodoma na Gomora kwenye Biblia, akatuelezea kwa undani zaidi. Lakini pia yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi kutembelea nchini Marekani. Kwa hiyo niko naye leo tupate tuzungumze naye, pengine kuna vitu ambavyo ameshapata nafasi ya kuvisikia kipindi ambacho yeye ametembelea Marekani, lakini pia tupate nafasi ya kudadavuliwa hiki kinachoendelea pengine ndani ya Biblia kimeshazungumziwa kwa namna moja au nyingine. Niko na babangu Mchungaji Hananja na tuzungumza naye vitu vingi sana siku hii ya leo. Mimi naitwa Lane, kaa nami. Baba, habari yako?
Nzuri, safi sana, maisha mazuri
Habari ya uzima? Habari za Marekani? Nakuona na umerudi umenenepa by the way.
sana. Kama una msongo wa mawazo, maisha yapo, usingizi mtamu, unalala, chakula kipo, familia ipo inakwenda vizuri, unanyweaje, unapunguaje? Lazima maisha yasonge mbele.
Mimi natamani tulizungumzie tena, tulikumbushie lile suala la Sodoma na Gomora. Kama nakumbuka tushapata nafasi ya kulizungumzia, ila tulizungumzia kwa mara ya pili, pengine mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi hakupata nafasi ya kulisikiliza kwa wakati ule.
Na mambo ya uchafu wa jinsia moja. Huu upuzi watu wanaita ndoa, ni marufuku kuita ndoa jinsia moja. Ndoa ni mke na mume. Kwenye Mwanzo 2:18 Biblia inasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hapo ni mwanamke na mwanamume. Anaandika kwenye Mwanzo 2:24, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Asemi ataambatana na mwanamume mwenziwe au mwanamke mwenziwe, ataambatana na mkewe. Huyo ni Mungu. Ukisoma ile Mithali sura ya 19 mstari wa 14, nyumba na mali ni urithi mtu apewa na baba yake, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mithali sura ya 18 mstari wa 22, apataye mke apata kitu chema na apata kibali machoni pa Mungu. Mithali sura ya 31 mstari wa 10 mpaka 12, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo umwamini, umtendea mema siku zote wala si mabaya, naye atakosa kupata mapato. Kwa hiyo hapa ni mambo mazuri. Zaburi ya 128 utaangalia mstari wa kwanza mpaka wa 6, unazungumza mke na mume. Na ukisoma tena kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kuna mke, me na ke. Kwa hizi watu ndoa za jinsia moja hizo wanasema ndoa hayo ni kufuru, ndoa ni ya Mungu, ndoa ni takatifu. Huo ni uchafu wa jinsia moja. Kwa hiyo watu wabadilishe hata kutamka, hakuna cha ndoa jinsia moja wala ndoa jinsia tatu, ni uchafu wa jinsia moja.
Huo ni uchafu jinsi ya umepata nafasi ya kutembelea Marekani.
Ndio.
Labda ulipoenda ulisikia hili sekeseke la P Diddy jinsi linavyoenda huko?
Sijalisikia vizuri hilo jambo la huyo mwanamuziki. Kwa hiyo kama hakuna research, una ruhusa ya kusema mpaka upate taarifa ya kutosha, maana sio kila kitu unazungumza. Shida yetu kuzungumza kila kitu hata kama ukijui. Mtu anaweza kuzungumza mpaka vitu ambavyo hafahamu. Mpaka nipate taarifa ya kutosha wakati mwingine, na kiwe na sababu na mashiko. Na shida yetu wakati tunazungumza vitu havina hata mashiko, unajua. Iwe na mashiko na faida kwa safari ya maisha ya wanadamu. Kwa safari ya maisha ya vijana wetu, unajua. Kiwe na mashiko, kiwe na faida, kiwe na tija. Zamani Mwalimu Nyerere anasema kazi zenye tija ambazo zitamletea mtu maslahi kwenye safari ya maisha. Ndio maana alianzisha vijiji vya Geza Ulole, Mwanadilatu, Kibugumo, wakafanya kazi za tija, biashara ya kuuza vikaranga viwili vitatu. Ukiumwa basi na wewe umededi. Biashara itakufa na wewe unakufa, unaona. Kwa hiyo wakati mwingine tunazungumza mambo yenye tija sana, ndio tunayafuatilia. Kama mambo yao yana tija basi utayafuatilia tujue nini kinatendeka. Lakini kwa sasa sijafuatilia hiyo.
Lakini hili pia lina tija kwa ajili ya kuweka sawa wasanii wetu wa Tanzania, lakini pia kuwaweka sawa vijana kwa namna moja au nyingine. Kama unaliona kuto kuingia kwenye mambo ambayo pengine hili linalosemekana la P Diddy.
Weka sawa kinamna gani? Hilo la yeye kuingia kwenye mambo ya hiyo uchafu wa jinsia moja.
Ya Sodoma na Gomora.
Huo ni ukengeufu. Kibiblia unajua ni kukataa kwenye ufahamu kuwa na Mungu. Mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na anajitambua haingii kwenye hayo mambo ujue. Mimi hapa nafuga mbwa. Wengine wako nje hapo madume matupu. Hawezi kupandana wenyewe.
Dunia leo atakwambia wanaongeza utaalamu kuliko Mungu aliyetumba. Homoni, homoni mbona mbwa hana homoni unayo wewe? Mbona ng'ombe hana hiyo homoni? Mbona mzee wako hana homoni hiyo? Mtoto wa mtu mwingine anasema homoni. Mungu ametumba mke na mume, na wanaume lazima wameachwa muda mrefu, vijana wa kiume unajua. Kwa mabadiliko ya mwili lolote inaweza kutokea kwa mtu. Anaweza kufanya jambo lolote mkashangaa mabadiliko ya mwili. Mabadiliko ya mwili ni kama wazimu. Yana nguvu mabadiliko ya mwili. Kunahitajika wazazi waseme nao, wamthibitishie kwamba wewe ni mwanamume. Thibitisho huyu ni mwanamume. Na maandiko yanaandika kwenye Ayubu sura ya 38 mstari wa 3 kwamba uthibitike kwamba mwanamume. Anaandika kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anazungumza kwamba mwanamume aliyeshujaa. Anaandika kwenye Esther sura ya kwanza mstari wa 22 kwamba mtu kila mwanamume na atawale nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo inahitajika mtu athibitishiwe wewe ni mwanamume tangu mdogo, watu wazungumze naye, avalishwe kiwanaume, muonekano wake wa mwanamume, mgumu mgumu mwanamume. Kwa hiyo hii ni mambo ambayo ya ovyo ovyo tu yanajitokeza, ni kukosa ufahamu wa kimungu. Hata wanyama wana ufahamu wa kimungu. Huwezi kukuta jogoo na jogoo anapandana kamwe, wala jogoo anapanda kifaranga. Wanadamu waliumbwa kwenye ufahamu na akili, wamejizima data, wanajifanya wana akili. Sasa hii ni pia ni mpango wa kumfuta Mwafrika wakati mwingine. Uzazi wa mpango umeshindwa, watu wanazaliana kama bomba, ujue kitoto cha kwanza iko wapi, cha mwisho iko wapi. Mtu ana vitoto 10, vyote vinafanana, uzazi wa mpango umefeli. Sasa wakaja na hii mambo hii kwamba kufuta kizazi cha Mwafrika. Wale wa kuoa wanaolewa wao, na wale wa kuolewa wanaoana wenyewe. Kuna uzazi hapo tayari, hatari kweli kwa Mwafrika. Hiyo ni laana. Na Biblia inasema kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 24, 25, 26, 27, 28. Sasa kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha. Wafuate tamaa zao za aibu. Wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi ya asili, wanaume nao wakawa na tamaa. Na ule mstari wa 28 asemi tu wale waliotenda, wale waliokubaliana nao. Nyumba za ibada hatusemi, tunang'ata maneno juu. Na tunabadilisha mazungumzo, kulawitiana sio nini, tunatengeneza lugha nzuri. Lakini Biblia haisemi lugha nzuri, inataja kabisa wazi upuzi huo. Huo ni upuzi. Kwa hiyo haupo tu katika nchi zilizoendelea, mpaka kwetu huku za Kiafrika. Nilienda mahali mimi nilikuta mashoga 100 waliolewa, wasomi.
Wameolewa.
Wameolewa. Mke wangu alilia akanena kwa lugha huko wapi, wasomi wameolewa 100, wamepanga hoteli wanalipa 100,000 moja kila mmoja. 100,000 kila mmoja siku 5. Yule bosi wao msomi ana take home mshahara wake analipwa milioni 4 kwa mwezi. Wameweka pale fedha milioni, ameandika mradi wa milioni 400. Hai, tuko kwenye tatizo. Haya mambo tuyaseme waziwazi bila kung'ata maneno wakati mwingine. Sasa wakati mwingine unaotuletea misaada ndio utasemaje, na misaada inakuja wakati mwingine. Unasemaje? Unataka uruhusiwe usiende nchi za watu. Unasemaje? Unataka useme usipate msaada? Tunanyamaza. Lakini kizazi hiki kinaharibika. Vijana hawa tusiwalaumu vijana hawa ambao wanafanywa hivyo, kuna wale ambao wanawafanyia, hatuhangaiki nao. Unahangaika na shoga tu, basha yuko wapi? Hata wadada poa, yule anayenunua yuko wapi? Biashara bila soko haiwezi endelea. Dada poa anafanya na Bobi, au anafanya na Nyau. Yule anafanya nayo yuko wapi? Akamatwe. Hawa hatusemi. Kuna watu wa kuharibu watoto wetu wapo. Wengine watu wa maana kabisa, wengine wa viongozi wa dini, wengine tupo unaharibu watoto wetu. Lakini hawa vijana ndio tunawalaumu hawa vijana. Tunang'ang'ana na vijana. Lakini wale wanaofanya hayo mambo hatusemi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Mungu walipomwacha Mungu, Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Na Biblia inaandika kabisa kwenye mambo ya Walawi kwamba hukumu yao ilikuwa kifo. Leo hatuwezi kuwaua, tuseme nao. Anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, watendao mambo kama hayo na huo uchafu umejumlishwa mle, hawatauona ufalme wa mbinguni kamwe, nawaambia mapema, wala bila kung'ata maneno. Lakini sasa leo sisi mawazo yetu tunawaza sadaka tu. Wala hatuzungumze na mambo hayo. Hatutii ufahamu kwa vijana kuanzia ngazi ya familia kwamba hili ni jambo baya kabisa, baya, halifai. Tuzungumze na vijana wetu. Na unajua vijana wanaondoka mapema nyumbani. Miaka 13 wamemaliza darasa 7 anaondoka. Wanaenda kukaa wenyewe mashuleni huko. Kipindi cha miemuko, hakuna kitu kigumu duniani kama miemuko. Miemuko ya mahusiano, wewe usifanye mchezo, unahitaji neema ya Mungu. Sasa miemuko ya mahusiano wako wenyewe tu. Vijana hela hawana. Akipita mtu legelege wanamsea tu. Ndio unakuta wanaseana wenyewe kwa wenyewe, wamalizane, meli ya Kigiriki hiyo. Wanamalizana wenyewe ujue. Kwa hiyo tungewafundisha mapema kusubiri mihemuko, nafanya mazoezi.
Unahamisha mawazo, subiri. Mambo yote yapo, hata ukizeka utapata mke wa maana tu, lakini utengeneza mani na maisha. Ukiwa na hela na maisha, kila kitu kinakuja. Sasa hiyo wameondoka ngazi za familia tena, hawezi kuambiwa, wanaishi wenyewe na mihemuko imewapamba. Nyumbani wakirudi wanakuwa kama wageni. Mashuleni wanafundisha elimu tu, nyumba za ibada tunawaza hela na majengo. Sasa tumewasahau kabisa. Vijana wangeuliza maswali yao, mimi nimeingia kwenye mabadiliko, nasikia hali hii, nafanyaje? Nimeingia kwenye mabadiliko, nasikia hamu ya mahusiano, nafanyaje? Akiuliza swali kama hilo anaonekana hana adabu, anatengwa, anafukuzwa kabisa, anakemewa. Kwa hiyo anapeana majibu wenyewe na sio jawabu, anapeana majibu tu. Iko tofauti ya jibu na jawabu ujue. 4 jumlisha 4 jibu unaweza ukaandika 2, jawabu 8. Kwa hiyo wao wanapeana majibu wenyewe ndio hayo. Ukiona una chunusi tafuta mtu wa kustua naye, fanya naye uzinduzi. Wenyewe wanapeana majibu. Kumbe ni mafuta yako kwenye mwili tu. Baadaye hicho kipindi kitapita hicho. Kuna kuota, ukiota ndio uumbaji wa Mungu, ota, sio tafute mtu wa kuzindua naye. Kwa hiyo watu wafundishwe hivyo. Hakuna nafasi hiyo. Sisi vijana wanakuja wenyewe kwenye nyumba za ibada wala hatuna habari hiyo. Tunatukanana tu, tunaumbuana tu. Unakuta si rais wa mabibi si wa nani, anahojiwa anatukana watu. Yaani tabu tupu na kiongozi wa dini huyu. Kwa hiyo tumepoteza dira wakati mwingine. Haya mambo sio sahihi. Ni mambo yanayoteketeza dunia. Mungu kwa mara ya kwanza alileta moto kutoka mbinguni kwa jambo hili. Sio sahihi. Hivi mimi hapa mwenye ndevu namna hiyo utaniwakia tamaa kweli? Hivi kweli unifanye mke mimi hapa nilipo, wanawake wote kweli. Hapa nilipo niambiwa na meremeta mimi na meremeta nini? Uso wa limau. Yaani tabu tupu, mgumu mgumu namna hii. Frame kifua kimepanuka juu ku frame. Kitu gani kitamvutia mtu? Ndio ujue huko ndio changamoto ya afya ya akili. Kuchanganyikiwa kupita kiasi kwa dunia. Maendeleo yanakuja na upungufu wa mawazo na akili na maarifa. Kwa hiyo lazima tukae na, hatuwezi kusema hivyo vitu vitaondoka hivi hivi. Tuzungumze sana. Kila mmoja kwa ngazi yake, kuanzia ngazi ya familia. Lakini tukipiga kelele tu kulaumu kuna na matamko haifai, haitoshi. Nyumba za ibada tukae na vijana. Ujue nyumba zetu za ibada hakuna maswali. Januari mpaka Desemba hakuna swali. Unasali unaondoka tu. Pa kuuliza hakuna. Wanachukua buku mbili yako safari. Umeelewa, hujaelewa utajua mwenyewe. Sasa vijana mahali ambapo hakuna maswali, hawapati majibu ya maswali yao, wakati mwingine wanakataa hata kwenda ibadani. Vijana wengi hawaendi nyumba za ibada. Ana maswali hawezi kuuliza swali. Nyumbani akiuliza wazazi wakali, malezi ya kimra. Shuleni anachapwa. Mwisho wanapeana majibu wenyewe. Wanazinduana wenyewe, wanabatuana wenyewe. Kulabata wanabatuana. Kwa hiyo ni vizuri tuseme kwa nguvu sana, huu ni uchafu. Ni marufuku kuita ndoa jinsia moja, tuite uchafu. Biblia imeandika uchafu.
Hilo tunapaswa tulikemee sana kwa nguvu.
Kwa nguvu sana.
Sasa baba, mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Pengine wewe kwa uzoefu wako umekaa miaka mingi kama sikosei, kwa takriban miaka 30, msanii kutokea nchini Marekani P Diddy amekuwa akifanya sherehe zake ambazo ndo hizi ambazo huwa anafanya, na ndani ya hizo sherehe kuna baadhi ya tetesi zinazosema kuwa ukiingia humo unasaini baadhi ya mikataba, unapewa hela, lakini pia huo mkataba ambao unasaini inasemekana kuwa ni mkataba ambao unakubaliana na chochote ambacho kinaenda kufanyika mule ndani. Kwa maana hiyo unaweza wewe ukaambiwa umuingilie mwenzio ama wewe ukaingiliwa wewe mwenyewe. Na hilo ndilo lilopelekea mpaka sasa hivi P Diddy amekutwa na kesi ya wanasema kuulawiti na kufanya vibaya wanawake kwa kuwalazimisha kufanya ngono. Pengine labda una lipi la kuzungumzia kwenye hili? Kwa sababu hizi sherehe hata huku kwetu tunaziona zinafanyika, baadhi ya watu wasanii wakubwa huwa wanazifanya hizi sherehe. Unazungumziaje hili?
Tatizo mtu mmoja akikengeuka na jambo lake anafanya, si lazima watu wengi waingie huko. Sisi tumeumbwa tunazo akili, sisi sio nyumbu ujue. Ndio maana hapa ukiambiwa atafuna mchanga huwezi kukubali. Mungu ametia nguvu ya kukataa ndani yetu. Anaandika kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Anaandika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Bwana akupe akili katika mambo yote. Anaandika Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa ufahamu kuliko wakufunzi wako. Anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13, Mfalme Suleiman alikuwa tajiri sana Suleiman.
Mithali 3:13, heri mtu anaye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 12. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, ni heri kupokea maarifa na hekima kuliko fedha na dhahabu. Kwa hiyo sisi tunachotaka watu wawe na maarifa. Dhambi zitakuwepo, watu wataanzisha dhambi, ni wewe mwenyewe unazifuata tu. Tusiwalaumu wale walioanzisha. Ndio maana nikasema wewe na pombe mbaya nani? Pombe iko baa, wewe unaifuata mwenye mgomvi wewe. Wewe na bangi, mtu katengeneza kete zake za bangi, unafuata mwenye bangi. Wewe ndio mwenye matatizo. Bangi haina tatizo lolote. Mungu ameumba kama mmea. Wewe ndio unasindika, wewe ndio mwenye shida. Kwa hiyo hawa watu wanaoenda huko wenyewe ni ile tamaa, nitawataki kazi za mchakato, za pole pole, hatua kwa hatua. Maisha ni taratibu. Anguko la kwanza bustani Eden ni tamaa ya kula. Unaiendekeza njaa. Njaa unaivalia bukta, unaivalia boxer. Utaingia mambo mengi. Haya maisha ni ya kazi. Watu wanataka vitu rahisi rahisi. Gari ya kuombewa. Mjapani kaombewa na nani? Mjapani wala sio Mkristo, lakini ana magari ndio anaitengeneza. Sasa kaombewa na nani? Kuna mchungaji alimwombea Mjapani? Mchina kaombewa na nani? Haya maisha ya akili, akili peke yake inatosha kufanikiwa kimaisha, hatua kwa hatua. Mche Mungu, jitunze, maisha yatafanikiwa. Tamaa hizi za maisha ya haraka haraka, na kutaka maisha ya mepesi, roho ya uvivu, anaandika kwenye Mithali, mvivu ni kama bawaba, inageuka tu wakati wote. Hapana, bebeni kamera namna hii. Miaka 10 ijayo mtakuwa watu wengine, hamtakuwa hivi mlivyo. Ni mchakato wa safari ya maisha, ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo haya vijana wanaenda kwenye masherehe ya ovyo ovyo ni matatama tu. Hawa wengine wapo kama wajumbe wa Ibilisi kuharibu vijana wetu, lakini hawa wanaoenda ni tamaa. Wajumbe wa Ibilisi wapo wanaotengeneza kuharibu watu kizazi kwa kizazi wapo, lakini watoto wetu wakipata maarifa, wakikataa tamaa, wakathamini utu wao, wao wana thamani. Mwanadamu hajui thamani ya utu wake. Umeumbwa kwa thamani mno. Kwa hiyo ukiona thamani yako utaenda. Sisi hatuwezi kukataza watoto wetu kuvuka barabara. Magari yatakuwepo siku zote. Tutawaelewesha namna ya kuvuka barabara. Waangalie magari, hatukatazi magari kupita barabarani. Tutawaelekeza namna ya kuvuka barabara. Hatukatazi waovu kutokuwepo duniani. Hata Bwana Yesu mwenyewe aliwaombea watu wake. Akasema sisemi kwamba muondoke duniani, bali Mungu awaepushe na yule muovu. Tuzungumze kuanzia ngazi ya familia na watoto wetu, lakini pia tuzungumze na vijana. Maisha haya ni hatua kwa hatua. Mwenyezi Mungu aliumba dunia kwa siku 6. Angeumba kwa siku moja, angeweza siku moja, lakini maisha ni hatua kwa hatua. Yupo Mungu mwenye majibu ya maswali yetu. Anaiandika Zaburi ya 20, mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabari dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Yuko Mungu mwenye majibu ya maswali yetu, anayejua safari yetu ya maisha. Hukujua hata siku moja kama tutaonana hapa Madale. Mungu ametengeneza safari ya maisha. Hukujua kama utakuwa mwandishi wakati mwingine au mtangazaji. Mungu ametengeneza safari ya maisha. Anaandika kwenye Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Kutoka ni lazima kwenye maisha. Sisi wote tumepita kwenye changamoto, tumechimba dhahabu, tumechonga vinyago, tumechimba tanzanite, tumeenda Kongo, tumeenda South Africa, tumeenda Zambia. Yaani nimehangaika, najua prison, najua nje, nimecheza box, wameng'oa meno haya, nimenyanyua machuma mshikishini bodybuilding, tumevuta magari kwa meno, maisha yote nayafahamu. Miaka 10 sijulikani niko wapi. Nimerudi nimetoka kama gold, mtu wa thamani. Kutoka ni lazima. Lakini tunapita kwenye mchakato, kwenye mitihani. Mitihani kwenye maisha ni ya ipo. Kama hutaki mitihani kwenye maisha, nenda makaburini, hakuna tozo wala bando. Lakini kama unaishi duniani, mitihani ipo. Makaburini tu ndio hakuna. Hakuna tozo wala kodi ya nyumba. Hapa mitihani ndiyo maisha, na Mungu anatuimarisha. Akitupitisha kwenye dhiki na mitihani, tunawasaidia wengine tukiwa jasiri. Tunahitaji kuwa na ujasiri, na tukizungumza kwamba hili nimeshinda, ni kweli, sio maneno, sio story. Anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 4 kwamba yeye atufarijie katika dhiki zetu zote, na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi.
Anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17, dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, italeta utukufu, iko heshima mbele. Anaandika kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 15, tupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tumepokea roho ya wana ambaye kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Mstari wa 16, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso wakati huu wa sasa si kitu kuliko utukufu ule utakaofunuliwa baadaye. Mstari wa 37, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Sisi hizi dhiki ni za muda tu. Tunakomaa, tunapambana, Mungu atatutoa siku moja bila ya kudhalilika. Utajiri wa Mungu hauna fedheha wala aibu. Anaandika Biblia, utajiri wangu hauna aibu, utajiri wa heshima. Utajiri na heshima viko mikononi mwako. Utajiri na heshima. Sio unatajirika umedhalilishwa huyo. Umeuza mwili wako, umeuza heroin, umeuza cocaine, umeuza bangi, unaishi kwa tabu. Utajiri na heshima uko mikononi mwako. Kwa hiyo tunahitaji kutulia, hii safari ya taratibu. Huwezi kuzaliwa ukakimbia. Kama unazaliwa sasa unakimbia, manesi wote watakimbia hospitali. Madaktari wote watakimbia, na wagonjwa walio mahututi wote watakimbia. Kidogo kimezaliwa kinakimbia, wote watakimbia, na yule aliyekuzaa atakimbia. Kwa hapa ni safari ya taratibu. Hatuwezi kukubali kuingia kwenye kudhalilishwa, kuutweza utu, kwa mambo ya aibu kwa ajili ya maisha. Haya maisha yanapita, hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Anaandika kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Anasema walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Lakini hawa watakao kuwa na mali, hawa wanatafuta mali kwa fujo, huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Nani anazikwa na televisheni yake? Ukifa hakuziki na chochote. Ndio maana ukipata ajali wauni wanakunyang'anya hela. Usiondoke na hela zao. Ndio maana watu wa imani nyingine ukifa wanakukamua. Usiondoke na chips zao. Si unalinga wewe? Piga mkamuo. Mimi nawapenda sana ujue. Unakamuliwa usiondoke na pilau yao. Kuja na kitu utaondoka bila kitu. Anaandika kwenye Mfalme Suleiman katika Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 11 anasema mali ikiongezeka walao nao ongezeka. Mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho. Mstari wa 12 usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo. Kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Mstari wa 13 kuna balaa mbaya sana niliona chini ya jua, mali alizoweka mwenyewe kwa kujinyima, mali zilizopotea kwa bahati mbaya, na akiwa amezaa mwana hamna kitu mikononi mwake, alivyotoka tumboni mwa mamaye tupu tupu, atarudi hivyo kama alivyotoka, wala asichume kitu kwa kazi yake. Hii ndio balaa mbaya sana chini ya jua. Unajinyima, ukiondoka unaondoka bila ya kitu, kwenye kakaburi kadogo, kwenye kasanduku au mwanandani padogo mno.
Madogo sana.
Hatukuja na kitu duniani na tutaondoka bila ya kitu, lakini tutafute kwa heshima, kwa heshima ya Mungu aliyetuumba, kwa heshima ya familia yetu na kwa heshima ya miili yetu na maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri watu wasijiingize huko kwa tamaa. Na hawa wajumbe wa shetani wanaharibu watoto wetu, tunawaombea tu. Vijana wetu tunawapenda. Vijana hawa kama hakuna majibu ya maswali lolote wanaona jibu. Hakuna kazi, umri umefika sentano hana. Yaani naye kukosa kazi, kukosa kazi ni msongo, depression kubwa. Popote unaweza kuingia. Tumeleta vijana wasomi dunia leo. Halafu tumeleta vijana wakakamavu, wengine wameenda jeshini. Tumeleta vijana yani hana kazi, hata kuoana unaogopa sasa. Kwa nini unajua? Kuolewa, kuoa au kuolewa inakuwa kama anasa. Msichana anataka maisha mazuri, sio maisha ya zamani. Mwanamume hela hana, kazi hana, analipwa mshahara 100,000. Nimeona mataasisi moja huko mjini eti 100,000 kwa mwezi. Sasa 100,000 nauli ya kwake, chumba amepanga. Huyo rahisi kuingia kwenye jambo lolote. Lazima tutengeneze ajira hata kuanzia kwenye nyumba za ibada, kujenga majengo hayo. Fedha tungewapa vijana hao wafanye hata ajira. Wako pale kwenye nyumba za ibada January December, hakuna chochote wanachopata. Fedha zinapatikana kujenga majengo ambayo hakai mtu yote. Sisi kazi yetu sio majengo, kujenga imani kwa watu. Hata kama hakuna jengo, imani ipo. Fedha tungewapa vijana hata kwenye nyumba. Tusilalamike tuna serikali kwamba hakuna ajira. Haya mafedha tunakusanya ni mengi kwenye majumba ya ibada. Baada ya kununua maplado makubwa, wachungaji na mbwembwe, tungewapa hata vijana wachache, tunaanza nao kutengeneza ajira. Hawa wakitajirika sipati tabu ya harambee, naita tu vijana wangu njooni. Wametoka kwenye vikoba, mbona wanasaidiana? Kwenye nyumba ya ibada tusaidiane. Kama kijana hakuna kazi, kanisani hakuna majibu, nyumbani hakuna majibu, shule amemaliza hana majibu, rahisi kuingia kwenye jambo lolote. Yuko amemaliza chuo kikuu naye nyumbani, yeye mzigo na mie mzigo, balaa lingine.
Mizigo miwili
Ashukuriwe Mungu, hata nyie mnakubali kubeba kamera hivi mnazunguka. Yaani tabu kweli. Yaani kukosa ajira wakati mwingine, kukosa maadili, kukosa nafasi ya Mungu.
Wamerudi wana deni vijana, hajui kesho yake, haoni kesho, hana cha kupoteza, anaingia kwenye jambo lolote. Mtu ukiwa na kazi utahangaika nayo. Sasa vijana wengi wamebaki kwenye mitandao tu wanahangaika, kumbe wafanye nini? Kwa hiyo mtandao ni faraja huyu. Akiacha hiyo anaingia panya road, unakula panga. Mwache acheze na mtandao, mpoteze muda hivyo hivyo. Sababu nini sasa cha kufanya? Mimi na watoto wamemaliza huko nyumbani. Hayani na wamesoma na umelipa ada watoto 4 5. Umehangaika baada ya kujenga nyumba nyingine umewekeza hakuna kitu. Kwa hiyo sasa wanasema wajiajiri wenyewe, sawa, unajiajiri, una mtaji uko wapi? Kwa sababu maendeleo yana spiritual knowledge, information, power, time. Power ni mtaji. Spiritual iko vizuri kiroho, taarifa anazo, maarifa anayo, muda, lakini mtaji uko wapi? Mtaji uko kwenye nyumba za ibada kwa wakati mwingine. Kwa mimi nafikiri ukengeufu na mambo mengi. Kuna watu wameandaliwa kuharibu watoto wetu, lakini watoto wetu wakati mwingine pia hawana cha kufanya huyu. Wakati hawana cha kufanya wanaangukia popote. Zamani huwezi kusikia mambo ya ovyo ovyo. Viwanda vilikuwepo, Sungura Textile, mimi niko Dar, nimezaliwa Dar, Sungura Textile, Urafiki, Tanganyika Packers, Ufi, Docks bandarini, ndio kabisa bandarini. Ukimaliza tu darasa la 4 supervisor. Leo university ninaye nyumbani. Ana masters ninaye nyumbani. Analala, anajifunika shuka ya baba ile, atakuwa mtu kweli? Umemtegezea depression ujue.
Lazima.
Na zamani mtazamo ukisoma upate kazi. Ule mtazamo haujafutwa ujue.
Ni kweli.
Unasoma upate kazi na mzazi anawekeza kwa nguvu sana upate kazi. Ndipo mnaanza kugombana na mzazi nyumbani na kuona mzigo, naona muona mzazi mzigo, tabia za umri. Vijana wanaamua kujiondokea kwenye makundi yao, mwisho wanapotea huko. Ni vizuri tukatengeneza maandalizi ya watoto wanaozaliwa. Maandalizi atakuwa nani kuanzia ngazi ya familia, serikali, nyumba za ibada. Tutengeneze rasilimali watu. Watoto wetu ninyi ni rasilimali ujue. Hakuna taifa linajivunia wazee. Taifa linajivunia vijana. Nyumba za ibada nyinyi ni rasilimali. Hakuna dini yote inajivunia wazee. Kwa sababu utoto utumwa, mtoto ana lolote, mtu ajivunie utoto. Ujana maswali, ulimwengu wa maswali yapate majibu. Uzee uchovu. Mzee lazima uchoke tu. Ukikaa unalala, ukiona mzee ulali, unasinzia, wewe sio mzee msukule. Mzee lazima asinzie huyu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni tabu hii ya maandalizi. Hatujawaandaa wa vijana wakati tunawalaumu tu kuanzia ngazi ya familia, hatujawaandaa wanaotulindia hawa kama serikali, hawajaandaliwa elimu ambayo inawezesha wafanikiwe, wajiwezeshe. Hawajaandaliwa nyumba za ibada, hatuna habari nao. Mwisho wanaingia kwenye makundi yao ambao wapate faraja ya yule msongo walionao.
Ni kweli.
Hana ajira, hana kazi, hawezi kuoa, yani tabu tupu, tabu. Mimi nawahurumia sana. Ama tufike kwenye mabadiliko makubwa sana.
Pengine umezungumzia sana swala la wafuasi wa shetani. Natamani unidadavulie hili ili nipate kulielewa, mfuasi wa shetani anakuwa yuko vipi?
Mtu ambaye hana nafasi ya Mungu moyoni mwake, kwa sababu mwanadamu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 7, lakini anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Mithali 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi na kichukia. Mtu kama hamna nafasi ya Mungu, sasa moyo wake utakuwa na nafasi ya shetani tu. Maana ukiita hata shetani unamuita kistaarabu shetani. Kwa hiyo nafasi ya shetani tu juu. Kwa hiyo ni vizuri kuiondoa nafasi ya shetani, mtu amche Mungu. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi na kichukia. Naposema mfuasi wa shetani, hakuna mtu aliyeumbwa kuwa mfuasi wa shetani. Lakini wale wanaofanya mambo ya kishetani shetani, mambo ya Sodoma hiyo na Gomora, huo uchafu wa jinsi moja ndio mambo tunasema huu ni ushetani. Sasa tumeumbwa kwa sura na mfano. Mambo yote mema ni sura na mfano, mambo yote mabaya ni sura na mfano wa shetani. Mambo yote mema ni sura na mfano wa Mungu. Mambo yote mabaya ni sura na mfano wa Ibilisi. Wewe hujasikia mtu anasema huyu anakuja nyoka huyo. Lakini mwanadamu huyu amebeba mambo mabaya, watu wanamuita nyoka huyo. Huyo mtu hatari huyo.
Kwa maana pengine hichi kinachotokea kwa P Diddy naye tunaweza tukasema naye ni mmoja kati ya wafuasi wa shetani.
Lolote jambo baya ni mlengo wa Ibilisi. Ukifanya mambo mabaya ni picha ya Ibilisi kabisa. Mambo mema ni ya Mungu tu. Mambo mabaya ni picha ya Ibilisi. Hata kama hatuwezi kumhukumu yeye, lakini lolote baya mtu anaotenda ni picha ya Ibilisi. Tunahitaji kumuita arudi, bado iko nafasi kwa Mungu ya kubadilika. Hatuwezi kumhukumu kwamba huyu ndio mfuasi wa shetani anaenda jehanamu. Na huyu Bado tupaze sauti na tuone kwamba kuna mahali kama viongozi wa dini tuna makosa. Kwa nini watu waende huko na wakati ni waumini wetu? Na unakuta wana majina wakati mwingine ya kikanisa kanisa wa Kristo, lakini wamekengeuka. Nini tatizo? Mafundisho yetu, utaratibu wetu, au ajenda yetu ya majengo, au kuwafanya watu miongoni mwao kuwepo na nafasi ya Mungu. Hatuwezi kama mimi mtumishi siwezi kumlaumu huyo, lakini najua kama ameelekea mlengo wa ibilisi, lakini tujue nini kimemsababisha huko, na tuna nafasi ya kutengeneza hata maisha yatoke badala ya kumlaumu. Lakini wa vijana wetu tuwaambie Mungu ametia nguvu ya kukataa uovu, lakini mwenyewe huwezi, unahitaji kuwepo kwenye nyumba za ibada. Na kule nyumba za ibada lazima watu wapandikize uwepo wa Mungu ndani yao watu. Sio yawe makusanyiko ya kidini tu, ya kukusanya sadaka na kushiriki meza ya Bwana, mmekunywa mvinyo wa black currant mnaondoka. Lazima nafasi ya Mungu ionekane kwenye nyumba za ibada. Ajenda yetu ni ipi? Sio kutukanana, sio kusifiana vidini vyetu na madhehebu. Tuna ajenda moja ya kumbadilisha huyu kijana, nafasi ya Mungu ionekane ndani yake.